Manispaa Kinondoni jijini Dar es Salaam imezindua hospitali kubwa ya kisasa katika eneo la mji mpya wa Mabwepande ambapo itatoa huduma kwa wagonjwa wa nje na wakazi wa mji huo wapatao 218,000 wa manispaa hiyo.
Mstahiki Meya Manispaa ya Kinondoni Yusuf Mwenda akizungumza kabla ya kuzindua hospitali hiyo amesema hospitali hiyo ni moja ya miradi mikubwa ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, lengo likiwa kusogeza huduma muhimu ikiwemo afya kwa jamii. Amesema kutokana na msongamano na umbali kwa wananchi kwenda kupata huduma katika hospitali ya mkoa ya Mwananyamala, halmashauri itaendelea kujenga hospitali, zahanati na vituo vya afya katika maeneo yaliyo kando ya mji ili kuwezesha jamii kupata huduma bila kutembea umbali mrefu.
Mmevumilia sana. Ili eneo sasa lina watu wengi na mnapaswa muwe na huduma nzuri. Lengo la halmashauri ni kuleta huduma karibu na wananchi, lakini Mabwepande ni tofauti. Tunataka Mabwepande uwe ni mji wa kisasa, na kuufanya mji wa kisasa hufanyi kwa kuwafanya nyie muwe na nyumba zenu, ni kuleta huduma. Tumekubaliana ndani ya wiki ijayo zile huduma za msingi zote lazima zianze Mabwepande.
Kaimu mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni Dr. Sirila Mwanisi amesema hospitali hiyo ya kisasa itakuwa ikitoa huduma za kulaza wagonjwa, upasuaji, huduma ya mama na mtoto, na mpaka kukamilika itagharimu kiasi cha shilingi milioni 435.
Hospitali ya Mabwepande itakapokamilika inategemewa kunufaisha wakazi zaidi ya 218,281 wa kata za Mabwepande, Wazo, Mbweni pamoja na Bunju ambao nao huongezeka kila mwaka.
Niwashukuru wananchi wa Mji Mpya na wa Mabwepande na viongozi wa chama. Haya mambo yanayofanyika ni umakini na viongozi ambao wako halmashauri na jinsi ambavyo wanavyojitolea.
Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amando Sezelamula wa Channel 10.